Leo nakufanyia interview leo.
Twende ukafanya interview kidogo.
Ah, sifanye interview.
Twende, twende. Njoo, njoo sasa.
Ah, hapa hapana. Sifanye interview.
Interview hii pale hii hapo.
Shoga yangu hongera. Hongera shoga yangu.
Twende kwenye interview pale. Usilie sasa, usilie. Usilie, Raya, usilie.
Ndio masiara.
Mwenyewe hataki.
Bwana, kuletea gari.
Analia maskini Raya.
Najua uko hujui. Ah? Bwana mzumu soma fekeche. Bali hivi hapo. Unalia? Ah, don't cry.
Le boss leo analia, le boss. Kwanza Barnaba na shemeji yangu Raya, hongereni sana.
Nashukuru mno.
Okay, nimemfuata kule juu, umenipa hiyo dhamana ya kumfuata juu. Kwanza imekuwa ni surprise.
Of course. Ndio.
Okay, pengine mtu anaweza kusema wasanii mara nyingi huwa ni watu wa mapicha picha.
Wa mapicha picha wanatangaza magari, wauza magari.
Ehe.
Mimi kiukweli kwanza niwashukuru Watanzania wote kwa support kubwa wanaonipa. Na kama unavyojua mimi na nyinyi, wewe Ricky na watu wa media, mimi ni partner wangu. So leo nimemfanyia surprise mke wangu. Kwanza niwashukuru mashabiki wote wanaopenda muziki wangu na wanafuatilia muziki wangu. Wao ndio sehemu ya kunipa kile kitu kidogo ninachopata, naweza kulisha familia yangu. Familia yangu ikienda ikapata haja, watu wakapata chakula, mke wangu akapendeza. Wao, bila wao hamna sisi si chochote. Kwa hiyo mimi na mke wangu tumekaa miaka mingi sana ya mahusiano, lakini tunatimiza miaka 3 ya ndoa tangu kuoana, kama unakumbukumbu vizuri mwaka 2022. Miaka 3 ya ndoa, changamoto ni nyingi sana, tumejifunza mambo mengi ndani. Mke wangu ni mmoja wa wanawake wanaopigwa vita sana mitandaoni. Watu wengi wamekuwa wakimwandama sometimes nani. Anyway, naelewa hizo roots na nini. Sishangai hata kwa Kiss Daniel ilitokea hivyo. Naona nani vitu vya kawaida, lakini so far mimi ndo naijua siri ya mke wangu ndani, uwezo wa mke wangu ndani, namna gani ananisupport. Huyu ni mwenzangu ambaye tumetoka mbali sana, na leo sio miaka 3, mimi na mke wangu kwa kimahusiano tunatimiza miaka 12 au 13. Ila kwa maisha ya ndoa tunatimiza miaka 3. Na yeye amekuwa akilea watoto wangu, amekuwa akinisupport kwenye namna kubwa sana kwenye muziki without no reason, watu wengi hawajui nje. Kwa hiyo kwa kidogo nilichobahatika kufanya, mimi I'm not Bill Gates. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao watu wananifahamu, sio mtu wa drama. Hii gari sifanyi tangazo lolote la mtu wa muuza magari. Kwa hiyo cha msingi nimeamua kumpa mke wangu leo kwa kidogo nilichobarikiwa, kidogo nilichopata. Watu wengi wanafahamu mimi naendesha gari zangu za kawaida tu. Kwa hiyo lakini leo nimeamua kumnunulia mke wangu hii Mazda, na sina haja ya kutaja bei, watu wakaanza kunikosoa, lakini watu wa magari wanajua bei zake. Ni sehemu ya kidogo nilicho kwa kutokana na nguvu ya mashabiki na muziki wangu. Kwa hiyo mke wangu, najua wewe ni mtu wa thamani sana. Kitu kingine nakupenda mke wangu, hauna mambo mengi sana eh? Wewe ni mtu wa kuridhika. Kama leo umepiga zako hili dela pambe 11 kwenye kichwa, na hivi ndio sababu ndogo zinazofanya nimpende mke wangu. Amenisamea vitu vingi, tunagombana ndani ya nyumba, watu wanaelewa maisha ya ndoa, maisha ya kuwa pamoja, especially sisi watu wasanii, celebrities, rumors and noise outside zinakuwa nyingi, lakini mke wangu amekuwa mstari wa mbele kunipa moyo, kutimiza furaha yangu, kukidhi haja zangu, kulinda nyumba yangu, akili narudi imechoka na nikam. Kwa hiyo leo nimemfuata ofisini kwake The Boss News, na mke wangu nimekununulia hii gari Mazda X3, na kama unaona hapa utazoom vizuri ni Raya Lista. Si unaona Raya Lista?
The sex.
Ha, Sykes, na watu wanafahamu. Lakini na hii kibali cha kurelease gari kutoka madukani watu wanaona ni Raya Lista, na hizi documentation zote za kwako. Kwa hiyo nikukabidhi mke wangu.
Nashukuru sana.
Na sijataka kusajili kwa jina langu kaanza kukunyanyasa tukigombana nikwambia irudishe. Nenda kwa mama yako, mama Kibo kwa miguu. Funguo yako hii hapa. Hii gari ni push to starter. Mimi mwenyewe mmeo sijai kuwa na mambo ya push to starter. Lakini nimekununulia hicho kidogo changu, pokea. This is not showing off. Hii sio vitu vya kuleta kuwaambia, kuonesha watu sifa, lakini I'm just giving you sehemu ndogo ambayo nimepata, and I love you so much.